Mkazo wetu sasa hivi ni kuanzia stashahada na kwenda juu mpaka shahada ya uzamivu na kuendelea. Lengo hapa sio hiyo, tuko vizuri tayari, tunatoa shahada za kwanza, uzamivu, umahiri. Cha muhimu ambacho nataka kufanya moja ni kwamba hiyo taaluma yenyewe hiyo lazima iwe ni nyenzo ya kutatua changamoto ambazo zipo kwenye jamii. Kwa mfano, sasa hivi kuna tatizo la ajira kwa baadhi ya wahitimu wa vyuo vikuu. Kwa tunataka wahitimu katika vyuo vyetu hivi maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii wawe ni watengeneza ajira badala ya wasaka ajira. Akiajiriwa ndio ataweza kufanya kazi yake vizuri, lakini asipoajiriwa asihangaike kuzunguka mtaani huku, isipokuwa awe ni mtengeneza ajira. Hii ni wazi kwamba maoni au mawazo ambayo tutakuwa nayo hapa, tukiona kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko katika mitaala yetu tutafanyia mabadiliko. Kwa hilo ni mojawapo ya malengo yetu. Kwa hiyo tukifanya tathmini, tukiona kwamba kuna maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa, tutayafanyia maboresho. Na katika mkutano wetu au katika shughuli yetu ya leo tumewaalika watu kutoka maeneo mbalimbali. Baadhi yao watatuletea uzoefu wa nchi zingine, maana sisi sio kisiwa. Tunataka kupata uzoefu wa nchi kama Ujerumani, nchi kama Korea Kusini na nchi zingine, kuona namna gani taaluma za maendeleo ya jamii, taaluma za